It's another day, a bright, beautiful day. Leo nimekuletea list ya mastaa wa kiume ambao kimsingi hawana watoto na kwenye page zao au kwenye maisha yao kabisa hakuna hata historia ya kuwa na watoto wala kuposti hata watoto wenyewe. So tuanze na Rich Mavoko ambaye of course amekuwa kwenye game kwa muda mrefu. Safari yake ya mziki ina mengi sana ndani yake. Of course aliwahi kuingia WCB wakati alikuwa anajisimamia mwenyewe akaingia WCB. Then kabla hata hiyo miaka 10 nadhani alisign haijaisha akatoka. Ndipo ambapo watu wengi waliamini kwamba ndipo alipopoteza dira ya maisha kabisa na mziki. Baada ya hapo akapotea akaingia kwenye Chaka tu Chaka ambako ndiko nadhani mpaka sasa hivi yuko anapiga mtonyo wa kutosha. Sasa safari yake pia kimahusiano imekuwa ndefu pia. Mara ya mwisho kabisa ambapo mambo yalikuwa mengi kwake ni alivyokuwa na Lulu Diva. Lulu Diva wakaenda wakaenda, ilivyofika mwisho ikawa mwisho na ikaisha kabisa. Sasa hivi ukimuuliza Lulu Diva, Rich Mavoko na andazi unachagua nini? Anakuambia mimi nachagua andazi, alafu inakuwa imeisha hivyo. So Rich Mavoko pia ni mmoja kati ya mastaa ambao hawana watoto kwa sababu hatujaona kwenye page zake, hatujaona popote ambapo anapita wala kuonyesha kwamba ana mtoto wala ana mtoto tuseme alipata na mwanamke hata wa pembeni. Unajua mtoto ni kitu kingine. Watu kama mastaa wengi sana wanapenda kuwaonyesha watoto wao, au tu unajua ukificha wewe Damange atatufungulia. So hii ni kwa upande wa Rich Mavoko ambaye mpaka sasa hatujapata kufahamu kama ana mtoto au hana, na hiyo historia hajaamua kuiweka wazi. So Rich Mavoko yuko hapo. Let's move on na Juma Jux. Yes, Juma bwana, the African boy mwenyewe, the super brand kabisa bwana, nayo hana kabisa watoto na imekuwa kwa muda mrefu sana, kitu ambacho tumekiona. Amekuwa na Vanessa kwa muda mrefu sana, na kila mtu ambaye alimjua Jux basi alimjua Vanessa, akasema hii ni best couple ya muda wote, walikuwa wanaendana na ni moja kati ya penzi ambalo inawezekana wengine bado wanajua lipo kwa sababu hawafuatilii. Lakini Jux kwa saa hii anadate na Karen Bujulu ambaye ndio huyu mrembo unayemuona hapa. Of course watu wengi wanamwambia Jux, bwana Jux huyu naye kwenye comments pale utakuta watu wanasema hey, Jux asipozaa na huyu basi tena, Jux asipo sijui nini nini na huyu basi tena. So watu wanatamani Jux awe na mtoto. Of course ana brand kubwa sana ambayo tunaamini ile brand inahitaji wa kuiendesha, si ndio? Au pia apate hata furaha ya maisha yake. Unajua mtoto na mke au mchumba ni vitu viwili tofauti. So alishindwa kwa Vanessa, basi aweze kwa Karen Bujulu na mambo yawe fresh kabisa. Wakati huo watu wanasema bwana Karen anafanana sana na Vanessa Mdee na vitu kama hivyo. So Jux naye hana mtoto kabisa, na inawezekana sababu yeye ndiye anayezijua. So wakati ukifika inawezekana akaleta kile ambacho watu wanatamani sana kukiona kutoka kwake, naye akiwa baba, jinsi ambavyo watoto wataishi. Nadhani maisha ya Jux mnayafahamu, kama ana brand kubwa wa nguo, magari ambayo anatumia ni kali sana. So let's see wapi hii itaenda. So let's go on Chidi Benz bwana. Chidi ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Tanzania kwa muda mrefu sana maintain game, lakini Chidi siku zote ladha yake haijawahi kupotea. Yani ni mshikaji ambaye mziki anaujua, alafu yani Chidi ni yule mshikaji ambaye unaweza ukamuita studio sasa hivi alafu ukakuta anapiga verse ni kama ulimwambia kwamba utamuita. Chidi ni mmoja kati ya watu talented sana, ingawa sasa hivi yuko kwenye changamoto mbili tatu juu ya afya na kila kitu, lakini ni pia hajawahi kuwa na historia ya kuwa na mtoto wala picha zozote kwenye page yake kwamba kuna mtoto hapa, hakuna. So Chidi Benz pia hana mtoto, hana historia ya kuwa na mtoto, lakini inawezekana akipata wa ubani yote yanaweza yakaenda vizuri kabisa. So huyo ni Chidi Benz ambaye pia kama nilivyokuambia hapo naye hana mtoto kabisa bwana. So ipo siku naye labda mambo yatamwendea vizuri. So tuendelee na Idris Sultan ambaye pia the same goes to him, ambaye yeye pia hana mtoto bwana. Yani historia haionyeshi popote pale ambapo Idris aliwahi kupata mtoto kwa sababu ambazo yeye ndiye anazijua, labda hajapata wa kuzaa naye au sababu zingine ambazo ziko nje ya uwezo wetu kwa sasa ambazo hatuzifahamu of course. So peji yake hajawahi kuwa na mtoto yoyote wala sasa hivi yeye na matangazo ndio page yake ilichojaa, lakini amewahi kudate na Wema Sepetu. Wema pia hana mtoto na Idris naye hana mtoto. So sasa hivi hatujui ana date na nani kwa sababu amejitahidi sana kuweka kama siri ambayo of course ni kitu kizuri, lakini sisi mashabiki tunatamani tuone Idris wetu naye siku anakuja kuwa na mtoto of course, ambaye sasa atakuwa na vituko kama ambavyo yeye yupo. So wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini wakati wake pia mzalishaji akiamua yeye atasema mimi sasa hivi nataka mtoto, tafuta baby mama mmoja mkali kabisa, pata mtoto hapo, alafu anaishi kihivyo. So huyo ni Idris Sultan. Tuendelee na Lava Lava. Bwana Mr. Lovebite naye nasema date na mzungu. So okay, Lava Lava naye hana mtoto kabisa. Yani historia haionyeshi popote ambapo Lava Lava ameweza kupata mtoto na mwanamke yoyote. Ni zaidi tu tunasikia sasa hivi amedate na huyo, sasa hivi amedate na huyu, sasa hivi amedate na yule, lakini bado hatujafahamu ni nani hasa amezaa naye au nani atazaa naye. So Lava Lava pia ni mmoja kati ya washikaji au homies ambao kwenye mziki ananyosha kinoma noma na anapiga kazi nyingi sana, mbunifu, anaweza kuimba ngoma za aina zote ya mapenzi, alafu pia anaweza kaimba hype, si ndio? So I mean, Lava Lava naye hajawahi kuliweka hili wazi kabisa kwamba kwa nini mpaka sasa hivi hana mtoto. Inawezekana siku ambazo yeye amejiwekea kupata mtoto bado, au kwenye matunzo ambayo anataka ampe mtoto basi hajafikia ile kiasi ambayo inahitajika ili atunze mtoto wake. So tukamilishe listi yetu na huyu ambaye ametukamatia namba 1, of course tunamwongelea Baraka the Prince. Baraka naye ana historia kabisa ya kuwa na mtoto na hajawahi kuweka wazi kwa nini. Of course kati ya mahusiano ambayo tuliyajua kutoka kwa Baraka the Prince basi ni yale mahusiano ambayo alikuwa na Naa. Moja kati ya wadada ambaye sasa hivi nadhani ana date na Baddest 47. So ni amehamwa mwenzetu, mwanetu amehamwa, lakini inawezekana bwana waliweka mipango yao kwamba ikifika mwaka fulani sisi tutafanya mambo yetu, lakini najua bwana mipango ya Mungu nayo iko hivyo. So Baraka the Prince moja kati ya wasanii pia ambaye of course hana watoto na hatuna historia naye kwamba nao au hana, na kwa nini hana au kwa nini hivi na hivi, sijui unanielewa. Yes, lakini amekuwa kwenye game kwa muda fulani, anaenda anarudi, lakini kumbe mwenzetu pia anapiga kilimo kama Alikiba vile ambavyo anafanya. So huyo ni Baraka the Prince na ndiye anatukamilishia listi yetu ya mastaa wa kiume ambao hawana watoto bana. Yes, ikiwa wameplan, inawezekana plan zao bado hazijafikia pale ambapo wanataka ili waweze kupata watoto. Watoto ni baraka na wajaja duniani kuja kusota na vitu kama hivyo. So bana, tukutane wakati mwingine tutakapokuletea listi nyingine tamu zaidi.